نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المستمعين، أهلا بكم في حلقة جديدة من برنامج تعلم لغة العربية. Wapendwa wangu wasikilizaji, karibuni katika sehemu mpya ya barnamij Jifunze Lugha ya Kiarabu. Wadarsuna alyawma insha Allah an asma'i al-ishara, na somo letu la leo insha Allah itahusiana na asmaul ishara, majina ya kuashiria. Ma hiya asmaul ishara? Ni yapi hayo majina ya kuashiria? Asmaul ishara hiya allati tustakdam lilisharati ila shakhsin au shay'in muayyan. Majina ya kuashiria ni yale majina ambayo yanatumika katika kuashiria kwa mtu au kuashiria katika kitu maalum. Wa nahnu alyawm sanadrus isma al-isharati hadha. Na leo hii sisi insha Allah tutasoma ismu al-ishara hadha, jina la kuashiria la hadha. Ismu al-isharati hadha yustakhdam lilmufradi almudhakkari alqarib. Jina la kuashiria hadha linatumika kwa kimoja chenye jinsia ya kiume kilichokuwa karibu. Jina la kuashiria hadha linatumika kwa kitu kimoja chenye jinsia ya kiume kilichopo karibu. Hadha katika lugha ya Kiarabu kwa Kiswahili maana yake ni huyu. Hadha katika lugha ya Kiarabu kwa Kiswahili maana yake ni huyu, itakapokuwa ni mtu au ni mnyama. Kama ni kitu, tafsiri yake itakuwa ni hiki, hadha. Al-amthila, mifano. Hadha Muhammadu, huyu ni Muhammad. Hadha Muhammadu, huyu ni Muhammad. Hadha Muhammadun, huyu ni Muhammad. Muhammad ni ismu mudhakkar, ni jina la kiume. Kwa hivyo tunatumia hadha, tunasema hadha Muhammad. Limadha? Lianna Muhammada ismu mudhakkar. Kwa nini tunatumia hadha? Kwa sababu Muhammad ni jina la kiume. Sentensi ya pili, hadha Aliyun, huyu ni Ali. Hadha Aliyun, huyu ni Ali. Limadha nastakhdim hadha? Kwa nini tunatumia ismu al-ishara hadha? Lianna Aliya ismu mudhakkar, kwa sababu Ali ni jina la kiume. Kwa tunasema hadha Aliyun, huyu ni Ali. Hadha Aliyun, huyu ni Ali. Hadha Uthmanun, huyu ni Uthman. Hadha Uthmanun, huyu ni Uthman. Limadha nastakdim hadha? Kwa nini tunatumia ismu al-ishara hadha? Lianna Uthmana ismu mudhakkar, kwa sababu Uthman ni jina la kiume. Kwa hiyo tunasema hadha Uthmanun, huyu ni Uthman. Hadha Abu Bakar, huyu ni Abu Bakar. Hadha Abu Bakar, huyu ni Abu Bakar. Limadha nastakdim isma al-ishara hadha? Kwa nini tunatumia ismu al-ishara hadha? Lianna Aba Bakar ismu al-mudhakkar, kwa sababu Abu Bakar ni jina la kiume. Kwa tunasema hadha Abu Bakar, huyu ni Abu Bakar. Hadha Umar, hadha Umar, huyu ni Umar. Hadha Umar, huyu ni Umar. Kwa nini tunatumia hadha? Kwa sababu Umar ni jina la kiume. Kwa hivyo hadha linatumika kwa jina moja la kiume kwa kitu ambacho kipo karibu cha jinsia ya kiume. Kwa hiyo kama ni mtu basi tunatumia hadha kwa yule ambaye ni mwanaume. Kwa hiyo hapa tumetaja baadhi tu ya mifano, lakini wewe sasa una uwezo wa kuweka mifano mingine kwa kila jina ambalo ni la mwanaume. Ukasema hadha Shaaban, huyu ni Shaaban. Hadha Musa, huyu ni Musa. Hadha Khalid, huyu ni Khalid. Kwa hiyo kila jina la kiume Moja utatumia ismu ishara hadha. Tukutane tena katika kipindi kinachofuata. Kufikia hapa sina la ziada, wallahu a'lam.